Zamani shaumizwa sana, acheni tu nilibata zama za kale nshainyeka sana, acheni tu mininjoi huko zamani shaumizwa. Maisha mafupi pipi, ukikunja kunja kunja sura utazeeka, usikunje kunje sura utazeeka, usibane bane sana utazikwa nalo. Enjoy, life is too short. Eti baby wangu wanivuruge ubongo, hata kazini kwangu wanichanganye kichwa. Sio kweli, wewe pia tamu, asikwambie mtu tutu.
Mtumishi.
Niambie mtumishi. Bwana asifiwe.
Nakuwa. Amina, amina mtumishi.
Bwana asifiwe watumishi wa Mungu.
Amina, amina kabisa.
Mtumishi na unacheza bongo?
Za siku. Hapana, hii ni nyimbo ya Good Luck mpya imetoka jana.
Wewe si ya Mario.
Nasikia kabisa.
Hapana.
Asikwambie mno sijui bia tamu.
Hivi kumbe hii ndo ya Mario?
Sasa una
Sasa kuna mtu aliniambia ni ya Good Luck, nilienda kurusha akaniambia ni ya Good Luck ya jana mpya.
alikudanganya.
Alinidanganya. Basi sikilizeni.
Kamwambia akurushie ile ile.
Huyo Mungu atamlipa.
Mtumishi.
Sikiliza, Mungu atamlipa. Tuachane na hizo mada. Tufunue hata kitabu cha Mungu ili tusome maandiko matakatifu. Huyo nitaenda kumwombea kwa Bwana, aweza akamdanganya mtumishi wa Mungu.
Sawa baba, nimechoka kusimama. Naweza nikakaa mtumishi, neno la Mungu nisikie vizuri.
Mnaweza mkakaa kwa sababu tutachukua kama dakika 3 au 4 au 5 hivi.
Sawa baba, ni mtumishi. Nakalia kanisa ya kwaya au spika ya kwaya?
Sema hata kama ikiharibika watumishi si mtachanga hela kanisani.
Hali ni ngumu mno, nimaanisha masuala ya kuchanga hela.
Basi kaeni tumsikilize Bwana.
Ngoja tu tukae tu chini.
Tumsikilize Bwana na matakwa yake. Eti na matakwa yake. Jamani kidogo tukosee. Sasa tunaenda kufunua kitabu cha Mathayo samahani, I'm sorry. Si watumishi wa Mungu tumesoma sana.
Sawa baba mtumishi, hauna baya.
Sawa, ngoja niendelee. Tunasoma kitabu cha Luka mkanyage Yohana.
Aya, amkanyaga tena.
Watumishi wa Mungu sikilizeni, ni Mathayo na Luka mkanyage Yohana. Sasa hicho ndio kitabu cha leo. Sasa watumishi wa Mungu mnapokuwa wabishi tutafikishana wapi?
Umemchanganya.
Vijana nyewe mtapotea.
Mtumishi hauna baya, ni halali ucheze na nyimbo ya Goodluck mpya.
Sikilizeni. Tunaenda tumesema ni Luka mkanyage Yohana. Tunasoma mstari wa 6 mpaka wa 7 unasema Bwana Yesu asifiwe.
Amina, amina.
Amina, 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 amina.
Mnasema hamuna. Mungu, nyakati zinaenda zinabadilika. Zamani walikuwa wanasema amina, kumbe tulikuwa tunakosea. Maneno ya Mungu yanasema hapa. Tunaposema watumishi wa Mungu, Bwana Yesu asifiwe, mnasema
Amina.
Hamna, hamna.
sawa sawa.
Amina.
Hapo tunaenda kusoma neno la Mungu linasema mstari wa 6 mpaka wa 7. Sawa. Inasema usihurumie amri za Mungu hizi tunaenda kusoma. Usihurumie kiumbe usichokizaa. Ni amri ya 8. Amri ya 9 inasema tenda dhambi Mungu amezeeka. Yaani tukimaanisha kwamba Mungu amezeeka hata macho yake hayaoni. Neno la Mungu linasema hivyo. Kesho tukutane kanisani watumishi wa Mungu.
Usitudanganye mtumishi.
Mtumishi, nyimbo ya Goodluck mpya, nyimbo
Kesho kesho kesho
Usitudanganye.
ya Goodluck mpya.
kanisani kesho.
Usitudanganye mtumishi.
Ah, mtumishi, nyimbo ya Goodluck mpya.
Usitudanganye.
Tena tuigize pale kidogo mtumishi.
God have mercy.